Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Esther Mapunda mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa kijiji cha Ng'ombo, kata ya Chiwanda, wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma, ameuawa na mamba akiwa anaoga kwenye fukwe za Ziwa Nyasa. Nao wananchi kwa kushirikiana na mamlaka husika walifanya msako na kufanikiwa kumpata mamba huyo na kumpiga risasi, kisha wananchi kumfanya kitoweo mamba huyo. Akizungumza kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma SACP Marco Chilya na waandishi wa habari, akieleza undani wa taarifa hiyo.
Tukio la kwanza ni tukio la mtu kuuawa na mamba mnamo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 11 alfajiri kwenye fukwe za Ng'ombo, Ziwa Nyasa, kijiji cha Ng'ombo, kata Chiwanda, tarafa ya Luhukei, wilaya ya Nyasa. Mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Esther Mapunda, miaka 48, mjasiriamali huyu, mkazi wa kijiji cha Ng'ombo, akiwa anaoga katika fukwe ya Ziwa Nyasa, alifariki dunia baada ya kukamatwa na mamba kisha kuzama naye majini. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, wananchi ambao ni wavuvi wa eneo la fukwe hizo kwa kushirikiana na askari wa jeshi la polisi na maliasili walifanya msako mkali katika maeneo ya ziwa hilo na kufanikiwa kumuua mamba huyo kwa kumpiga risasi 2, na mamba huyo alikufa na wananchi walimfanya mamba huyo kitoweo.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.